Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Na katika Amka na BBC asubuhi hii,
Majeshi ya Urusi yamerudi nyuma baada ya mapigano ya muda mrefu nchini Ukraine na kushindwa kuingia ndani ya jiji la Kiev ambalo ndiyo makao makuu ya Ukraine. Taarifa kutoka majeshi ya Urusi ni kwamba sasa yameamua kurudi nyuma na kuelekeza nguvu zake katika jimbo la Donbas lililopo mashariki mwa Ukraine ambalo linaunganisha jamhuri mbili za Donetsk na Luhansk. Serikali ya Urusi imejinadi kuwa vita yao inatekelezwa kwa awamu na hiyo ni awamu ya kwanza ya mapigano. Japo wataalamu wa masuala ya kivita kutoka nchi za Magharibi wametahadharisha kuwa hiyo inaweza kuwa ni mbinu inayotumiwa na majeshi ya Urusi ili kuwazubaisha Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa taarifa mpya kuhusu kiwango cha madhara ambacho majeshi yake yamepata katika vita hiyo kwa kusema kuwa jumla ya wanajeshi 1351 wamefariki dunia na wengine 3825 wamejeruhiwa, idadi ambayo ni ndogo sana ikilinganishwa na takwimu zilizotolewa na mataifa ya Magharibi. Mataifa ya Magharibi yanadai kuwa zaidi ya ngome 20 za majeshi ya Urusi zimesambaratishwa na wanajeshi wake wote kuuawa na majeshi ya Ukraini. Sergei Rudskoy, kamanda kutoka ofisi ya mkuu wa majeshi ya Urusi, alinukuliwa akisema kuwa sasa awamu ya kwanza ya mapigano imemalizika na Urusi inahamishia nguvu zake katika ukombozi wa Jamhuri ya Donetsk na Luhansk zilizopo jimbo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Sergei amedai kurudi nyuma kwa majeshi ni hatua sahihi kwa sababu nguvu kubwa ya majeshi ya Ukraine imepunguzwa na hivyo inawapatia wao nafasi ya kurudi nyuma na kuanza kutekeleza lengo lao kubwa ambalo ni kukomboa Jamhuri ya Donetsk na Luhansk. Nchi za Magharibi zimetoa onyo kuwa kwa asilimia kubwa huo unaweza kuwa ni mtego wa Urusi kuvuta vikosi vya Ukraine mashariki mwa nchi hiyo kisha vizungukwe na majeshi yake. Katika hatua nyingine ambayo ni pigo kwa Rais Putin ni kwamba Kamanda Kanali Yuri Medvedev wa Urusi amefariki kwa kushambuliwa na wanajeshi wake kwa kifaru baada ya kusababisha brigedi yao namba 37 kusambaratishwa vibaya na majeshi ya Ukraine. Nchi za Magharibi zinaamini kuwa kusambaratishwa kwa vikosi 20 kati ya vikosi 120 vya Urusi ni ishara kwamba Putin amepunguza nia yake ya kuikamata Ukraine na kwamba kwa hatua hiyo ya kurudisha majeshi nyuma basi inamaanisha anakimbia vita.
DW Habari za Ulimwengu.
Mimi ni Lilian Mtono na kusomea kwanza muktasari. Rais wa Marekani Joe Biden asema rais wa Urusi Vladimir Putin hawezi kusalia madarakani baada ya kuivamia Ukraine. Waandishi wa habari 12 wamefariki nchini Ukraine tangu kuzuka kwa vita nchini humo mwezi uliopita. Na abiria wote waliokuwa kwenye ndege ya MU 5735 ya nchini China wathibitishwa kufa. Habari kamili. Warsaw. Rais wa Marekani Joe Biden amesema rais wa Urusi Vladimir Putin hawezi kusalia mamlakani baada ya kuivamia Ukraine, huku akiyaonya majeshi ya Urusi kutojaribu kusogelea eneo la jumuiya ya kujihami ya NATO. Biden amesisitiza katika hitimisho la ziara yake siku 2 nchini Poland kwamba Putin hawezi kubakia madarakani na kuongeza kuwa vita vyake dhidi ya Ukraine ni mkakati wa Moscow ulioshindwa. Matamshi yake makali na yasiyo ya kawaida, hata hivyo, yalipunguzwa makali na ikulu ya Washington ambayo ilisema hakumaanisha kutoa mwito wa serikali ya Putin kuondolewa madarakani. Na baada ya ikulu ya Kremlin kuulizwa kuhusu matamshi hayo ya Biden, msemaji alisema tu kwamba huo si uamuzi wa Biden kwa kuwa rais wa Urusi alichaguliwa na raia wa Urusi. Moscow.
Waandishi wa habari 12 wamekufa nchini Ukraine tangu kuzuka kwa vita nchini humo mwezi mmoja uliopita. Taarifa hii ikiwa ni kulingana na mwanasheria mkuu Irina Venediktova. Ameandika kupitia ukurasa wa Facebook kwamba pamoja nao waandishi wengine 10 wamejeruhiwa wakati wa mapigano hayo. Kulingana na Venediktova, waandishi hao waliuawa na wanajeshi wa Urusi na kuongeza kuwa taarifa hizo zinaweza kuthibitishwa na vyombo huru. Kulingana na uchunguzi uliofanyika hadi sasa, karibu wawakilishi wa vyombo vya habari 56 wameshambuliwa, ikiwa ni pamoja na vyombo 15 vya kigeni. Venediktova amesema waandishi wa kigeni ni wa mashirika ya Uingereza, Jamhuri ya Watu wa Czech, Denmark, Uswisi, Umoja wa Falme za Kiarabu na Marekani. Beijing. Abiria wote 132 waliokuwa wamepanda ndege chapa MU 5735 mashariki mwa China wamethibitishwa kufa baada ya ndege hiyo kuanguka. Mamlaka ya anga ya China CAAC imethibitisha taarifa hizo. Naibu mkurugenzi wa CAAC Hu Zhenjiang amewaambia waandishi wa habari kwamba hakuna dalili yoyote ya manusura kwenye eneo la ajali lililoko katikati ya msitu mkubwa katika eneo la Guangxi karibu na jiji la Wuzhou. Abiria 120 walitambuliwa kupitia vipimo vya vinasaba, wakati familia za wahanga zikiwa zinasubiri kwa siku kadhaa kusikia taarifa za ndugu zao kuokolewa na vikosi vya uokozi. Mamlaka bado ziko njia panda katika kung'amua chanzo cha ajali hiyo ambayo ni mbaya zaidi kutokea nchini China katika kipindi cha karibu miaka 30. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett ameelezea masikitiko ya Israel dhidi ya mashambulizi ya mfululizo yanayofanywa na waasi wa Houthi nchini Saudi Arabia katika ujumbe wa nadra wa taifa hilo kuelekea taifa ambalo halina mahusiano naye rasmi. Bennett anatoa ujumbe huo wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akiwa tayari nchini Israel kwa ajili ya mkutano wa kihistoria na mawaziri wenzake wa Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Morocco, mataifa ya Kiislamu ambayo hivi karibuni yamerejesha mahusiano na Marekani. Bennett pia amerudia wasiwasi wa Israel iwapo Marekani italiondoa kundi inaloliita la kigaidi la walinzi wa kimapinduzi waliojikita nchini Iran kama sehemu ya makubaliano ya kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Bennett ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema shambulizi la karibuni linathibitisha zaidi kwamba uvamizi wa kikanda wa Iran hauangalii mipaka na unaibua mashaka iwapo kundi hilo litaondolewa kwenye orodha ya makundi ya kigaidi.